Jana. Kwanza ilianzia huku nyumbani kwetu, tukadraw hapa, alafu kule kwao jana tukapoteza mchezo wa jana. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Safari iko vipi? Mnaenda kwenye mechi za kombe la shirikisho na hizi, nini ambacho mmekizungumza nyinyi kama wachezaji kuelekea kwenye safari nyingine ya kombe la shirikisho?
Sisi kama wachezaji jana baada ya mechi tulifanya kikao kia sisi wachezaji na tuna vitu muhimu vile tuliongea ya kusema tusawe Champions League, kombe la shirikisho ni hapa mbele hapa, lazima tufanye vizuri.
Nini kilikuwa kigumu msimu huu kutoboa kwenye Champions League?
Ni ile mechi ya kwanza ile tulicheza huku kwetu, ilitakiwa tuishinde hapa, lakini kwenda kuangalia matokeo ya kule vile tulitoa sare hapa, ndio ile ilikuwa shida sana.
Kauli ya kwamba Yanga inacheza vizuri lakini haiscore kwenye michuano hii ya Champions League imekaaje kwenu?
Haiscore. Ukisema haiscore sielewi, kwa sababu mechi ya kwanza ya mzuri nini ya kwanza
Dhidi ya Zalan mlishinda, lakini nafasi nyingi kama zilikuwa zinapotea.
ya Zala ya tulishinda, ya Al Hilal hapa tukadraw 1-1, alafu ukisema hatufunge sielewi.
Kwa maana
Mayele, labda mliondoka mkasema kwamba mna confidence na mnakwenda kupata ushindi. Ilikuwa wapi mnataka kupata ushindi?
Yeah, sisi tuliondoka na confidence ya kusema ni kwa sababu na wao walijitahidi hapa nyumbani kwetu tukadraw nao, na sisi tuliondoka na confidence ya kusema tunaenda kuwafunga kule kwao.